Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairi da'in wa had ila sabili rashad, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-amjad, wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kipya ambacho tutaangazia katika kipindi hichi ufahamu wa ibada ya haji. Ibada ya haji ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, bali yaja kama nguzo ya tano na ya mwisho katika nguzo za Kiislamu. Ibada ya haji ni lazima kwa yule ambayo kwamba ana uwezo, tutakuja kueleza kwa mapana na marefu. Ingawa wanazuoni wametofautiana katika suala la umra. Umra ni ibada vile vile ambayo yampasa mwanadamu kufanya japo mara moja katika maisha yake, na hili ni jambo ambalo kwamba wametofautiana wanazuoni, akiwemo al-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wanaona mtizamo wao kulingana na hadithi zilivyokuja na kulingana na aya zilivyopokewa kuwa ibada vile vile ya umra ni ibada ambayo inapaswa kutekelezwa mara moja katika maisha ya mwanadamu. Madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa na madhhab ya al-Imamu Malik wanaona ni sunna, ni katika sunna miongoni ambayo anaweza kufanya mwanadamu katika ibada yake. Tumetanguliza somo hili ama kipindi hichi katika masikizi yenu ili kuweza kujikumbusha sisi ambayo tunaosomesha na kuwakumbusha na nyinyi ambao mnaotizama tukio nzima linalofungamana na ibada ya haji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza alhajju ashhuru ma'lumat. Alhajj, hija yenyewe ibada ni ashhuru ma'lumat, yapatikana katika miezi maalumu. Na wanazuoni wanaeleza katika tukio hili, ibada ya haj unaweza kufunga safari na kuingia katika ibada ya haj mwanzo wa Muharram mpaka tarehe 10 ya Dhulhijja. Hizi ndio siku ambazo kwamba zajulikana ni ashhurul ma'lumat katika ibada ya haj, nayo ni Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, na Dhulhijja sio yote iwe ni siku 10 za Dhulhijja. Ama ibada ya umra, na tutakuja kueleza wakati wa umra na wakati wa ibada ya haj kwa mapana na marefu kama kipindi kitakavyokuja baadaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza faman faradha fihinna alhajj, yule ambaye faradhi na ibada ya haji tampasa atakuwa ni mwenye uwezo wa kutekeleza ibada ya haji, fala rafatha wala fusuqa fil hajj, asifanye arrafath. Arrafath ni mazungumzo yanayotoka kati ya mume na mke, na utakuja kuona mazungumzo katika Qur'ani inavyoeleza katika ibada ya siyam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika usiku wa Ramadhani, katika usiku ambao tunamkia kufunga ibada ya saum, anasema rafath ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi kufanya arrafath. Arrafath ni mazungumzo ambayo yanafungamana baina ya mume na mke katika ndoa. Haya mazungumzo unapoingia katika ibada ya haji, fala rafatha, hafai kuyafanya hayo, wacha tendo lenyewe, hata mazungumzo yenyewe hayafai, wala ufasiki katika ibada ya haj, wala jidala fil haj, asifanye vile vile mashindano ya kujadiliana katika ibada ya haj. Wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote mtakachokifanya kibora kizuri cha kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nayo inafungamana na nia. Watazawadu, bebeni zawadi.
Jipambeni ama mujiandae katika zawadi katika safari. Fa inna khaira zadi taqwa, kwa sababu zawadi bora ambao unatakana kuibeba katika ibada ya haji ni ucha Mungu. Wattaquni ya ulil albab, na mumche Mola subhanahu wa ta'ala enyi wenye akili. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anazungumza katika hadithi, man hajja falam yarfudh, yule atakayeingia katika ibada ya haji walam yarfudh, hakufanya arrafath kama tulivyotangulia kuzungumza, mazungumzo kati ya mume na mke, hakukupatikana matamshi ya tendo pengine kati ya mume na mwanamke, walam yafsuk, hakufanya ufasiki, rajaa min dhunubihi, atarudi nyumbani kwake na madhambi yake, kayaumin waladatuhu ummu, kama siku vile alivyozaliwa na mamake. Yani mtu anakuwa madhambi yake yamefutiwa, hana madhambi yoyote siku ile anaporudi kwa nyumbani kwake, na hesabu yake ni kama amefungua jadwali na amefungua sahifa nyingine katika kuandika madhambi au kuandika mabaya yake. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu al-Bukhari. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaeleza katika hadithi nyingine kueleza uzito wa ibada ya haj. Anasema alhujjaju walumaru wafdullahi ta'ala, hakika ya wale mahujaji na wale wanaofanya umra ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yu'tihim ma sa'aluhu, watampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawapa madamu watamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala chochote watakachomuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, madamu ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawapa. Wayastajibu lahum ma da'auhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajibisha dua zao. Wayakhlufu alaihim ma anfaquh, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa badali, atawalipa kwa mapeo makubwa zaidi katika kile chochote walichokitoa kwa sababu ya kutekeleza ibada ya haj. Ad-dirham alfa alf, ikiwa umetoa dirham moja, umetoa peni moja, umetoa shilingi moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa malipo zaidi ya milioni 1. Haya yote yanafungamana na ibada ya haji, ikiwa mtu atajiandaa kuanzia mwanzo mpaka kutekeleza ibada yake katika namna alivyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii amepokea al-Imamu al-Baihaqi. Vile vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaeleza al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma, kufanya ibada ya umra mpaka kufanya ibada ya umra nyingine, yali ile nafasi kati ya wewe kufanya umra na kufanya umra nyingine, ule wakati katikati ya umra na umra nyingine, kafaratun, yenye kufuta lima bainahuma, madhambi yaliyoko katikati ya umra na umra nyingine. Walhajjul mabrur, na hija ambayo imekubaliwa, hija ambayo imetekelezwa kwa masharti na vile anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Laysa lahu jazaun, haina malipo illa aljanna, isipokuwa ni janna, haina malipo zaidi ya pepo. Yani Mola anapomuona mja ametekeleza ibada ya haji kama vile inavyotakikana katika sheria, ana thawabu nyingi, lakini thawabu ya juu zaidi ni kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazungumza wanazuoni wakitafsiri neno ya al-mabrur, wanasema al-hajju al-mabrur, hija ambayo ni hija al-mabrur, maana yake huwa masalima min al-maasi, ni ibada au manasiki ya haji ambayo imekaa mbali sana na maasi. Hakuna maasi makubwa wala madogo yaliyopatikana katika ibada hiyo. Min al-ihrami ila al-faragh, tangu mwanzo akihirimia, tangu mwanzo akitia labbaika Allahumma alhajja wal umra, na kutilia nia ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, nia ya kufanya hija na umra, basi kuanzia mwanzo alipotekeleza nia yake mpaka kumaliza ibada yake, hiyo ndo maana ya alhajju almabrur. Na aliulizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma barru alhajj, ma barru alhajj, akaulizwa ni mambo gani yanayotakana yafanyike katika ibada ya haji ili iwe ni mabrur. Anasema it'amu ta'am wa tibu al-kalam. Alhajj almabrur au birru alhajj ni mtu kulisha Na kuangalia mazungumzo yake yawe ni mazungumzo mazuri. Imepokewa hadithi hii na al-Imamu Ahmad na wengi katika wanazuoni wa Ibn Khuzaima katika sahihi zao.